Uchaguzi wa ndani nchini Tanzania limewatoa hofu wananchi kuwa watafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria na taratibu za waangalizi pasipo kupendelea chama chochote au mtu yoyote na kusimamia maslahi ya wananchi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, waangalizi hao waliokuwa kwenye mafunzo ya siku 3 yaliyokusudia kuwajengea uwezo waangalizi hao wanaotarajiwa kusimamia uchaguzi mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Kamera ya Azam TV ilipohojiana na waangalizi hao walikuwa na yafuatayo kuwaeleza Watanzania.
Ni kuangalia mchakato mzima wa uchaguzi tangu mwanzo mpaka mwisho, na hata baada ya matokeo kutangazwa, matukio yaliyojitokea tangu mwanzo. Naposema tangu mwanzo wa mchakato wa uchaguzi, mchakato wa uchaguzi unaanza na ugawaji wa majimbo, unakuja kwenye kampeni ndani ya vyama kuomba uteuzi, unakwenda kwenye kampeni, unakwenda kwenye siku ya kupiga kura. Matukio yote tunayaangalia, lakini tunachotafuta, je, hapa sheria inafuatwa, kanuni zinafuatwa, taratibu zinafuatwa kama zilivyoainishwa kwenye sheria?
Kazi yetu kubwa sio kuongea kwenye vituo vya uchaguzi au kuongea kwenye maeneo ya kampeni, ila sisi ni yale tunayoona yaliyo mazuri ni wajibu, yanatakiwa yafanyike mazuri, hatutayasemea sana, tutasema tu asante, mazuri yamefanyika. Lakini pale tunapoona kwamba kuna mapungufu tutatoa taarifa. Kwa mfano, kama tunaona katika zoezi la uchaguzi kuna vitendo vya rushwa, tunajua watu wanaohusika na rushwa ni TAKUKURU, kwa hiyo tutatoa taarifa TAKUKURU. Kama tunaona kwamba katika sehemu ya uchaguzi kuna uvunjifu wa amani au kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, tutatoa taarifa jeshi la polisi.
Kazi kubwa ya sisi ni kupita katika vituo vya uchaguzi, kupita katika kampeni za wagombea, kutizama mienendo ya wapiga kura na wagombea na kuchukua taarifa mbalimbali, na baadaye kupeleka taarifa hizi kwa wadau kuhusiana na mwenendo wa wagombea na wapiga kura wa nchi hii.
Wajibu wetu sisi kama waangalizi wa ndani kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu wajibu wao katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi ambao ni huru na haki, na wao kama raia makini wanahakikisha kwamba mchakato mzima unakwenda kwa amani. Lakini pia wajibu wetu mwingine, kwa sababu mara nyingi katika chaguzi kunakuwa na mihemuko ya hapa na pale, ni kuhakikisha kwamba zile taarifa za matukio yanayotokea katika maeneo ambako uchaguzi unaendeshwa zinafika kwenye mamlaka zinazohusika haraka, ili hatua ziweze kuchukuliwa kuhakikisha kwamba ile hali haiachwi ikafikia hatua ya uvunjifu wa amani.
Katika kuliona hili, shirika la Umoja wa Mataifa UNDP limeonelea haja ya kuwaita wadau wa sekta binafsi kujumuika pamoja kujengeana uwezo wa elimu juu ya masuala ya usimamizi wa uchaguzi, ambapo pia wakiongezewa ujuzi na wakufunzi hao katika kufanya kazi wakiwa huru pasipo kufungamana na chama chochote cha siasa katika kuieleza ukweli jamii ya Watanzania.